Tazama Manyota TV upate kuelimika, upate kujua mambo mbalimbali yanayopatikana katika jamii zetu.
Gabo Zigamba.
Mhm.
Nawapenda jinsi ambavyo wana play. Kuna Gabo Zigamba, wapo wengi sana. Kuna mkaka fulani anaitwa Freddy
Mm.
na ni wengi, yani ni wengi. Nikianza kuwataja hapa ni wengi sana kwa upande wangu wa kike.
Okay, na pia hao au Zigamba kina Fredi, ni msanii gani ambaye pia ulikuwa unatamani sana uweze kufanya naye kazi?
Gabo ni mtu ambaye natamani, yani na wish the way anavyoandika story zake, anavyo play, na wish nifanye naye siku moja kazi.
Wow. Mm. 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 Na kwa nini Gabo? Mbona kuna wasanii wengine wazuri zaidi eh? Tunawaona kila siku katika movie, kila siku tunawaona wanafanya vizuri zaidi. Kwa nini why, yani why umchoose Gabo na sio wengine?
Gabo anacheza natural, yani anacheza maisha yetu, anacheza yeye, umuoni kama ni anaigiza, ila anacheza uhalisia wa mtu, yani kwamba akicheza yeye ni Msukuma, unajua Msukuma huyu hapa kasimama.
Wow. Mm.
Akicheza yeye ni nani, unajua.
Mm.
Ndio kitu ambacho natamani nifanye naye kazi.
Okay. Dada Hidaya, wewe kama msanii wa kike, si ndio? Umeanza tasnia yako muda sana, umeona vitu vingi. Mm? Je, unaweza ukashauri nini katika wizara ya tasnia na michezo na sanaa? Unaweza ukaishauri nini katika habari ya movie?
Kikubwa ambacho naweza kushauri au kuomba, maana kushauri ukisimama kwenye sehemu ya ushauri ni sehemu kubwa sana.
Mm. Mm. Hivyo hivyo, yani kushauri, kuomba.
Kuomba, yani tunaomba kwamba watu ambao wapo kwenye tasnia yetu waweze kuzisimamia haki za wasanii kwanza, lakini pia watupe ile thamani ambao watatupa kwenye majukwaa yao ya kuwaombea kula, basi ndio thamani ambao watakaotupa kwenye kazi zetu kwanza, kuzilinda kazi zetu, kuzilinda haki zetu kama wasanii.
Mm. Mm. Mm.
Leo hii wasanii wengi wa Bongo tunaishi kama chokora.
Mm.
Yaani utakavyoniona kwenye movie na ukiniona hivi live unaweza kusema afadhali hata mtu ambaye anauza chips au anauza zake mandazi ana maisha mazuri sana kuliko sisi wasanii.
Mm. Mm. Mm.
Tunaishi maisha magumu. Wengi wetu tuna fake kwenye mitandao, tukijionyesha tuna maisha makubwa, lakini nyuma ya pazia tunaishi maisha magumu kinyama, hususan watoto wa kike. Watoto wa kike wanaishi maisha magumu, lakini pia inawapelekea mpaka kufanya maisha mengine, kazi nyingine za ziada ili tu waendane na maisha yao kwenye mitandao.
Mm.
Ndio wengi wao wana fake, wengi wao wanaigiza maisha, wengi wao yanawakuta mengi sana.
Mm.
Kwa hiyo hii nani yetu itusimamie, kutusimamia haki zetu, lakini pia itupe thamani kubwa kama sisi wasanii. Tunaingiza pato kubwa sana kwenye taifa, tunafanya mambo mengi, tunafanya kazi kubwa sana kwenye taifa.
Okay. Mnaingiza pato kubwa, mnafanya vitu vikubwa, lakini kuna wasanii ambao wanafanya hivyo vitu lakini wanakuwa hawajajiandikisha.
Yeah. Kujiandikisha vipi yani?
Kujiandikisha BASATA ili kama msanii aweze kujulikana, au pia inakuwaje?
So sio msanii. Yaani mpaka ili uitwe msanii lazima uwe na vigezo ambavyo vimefikia ile nani. Kuna vyama vya mikoa, sijui tarafa, sijui kuna nini, vitu vyote hivyo ushindwe kwenda kujiandikisha.
Mm. Mm.
Utakuwa huipendi kazi yako mzee.
Kwa kweli. Kwa hiyo wale wanaoigiza wanasikia hapo. Na je, unanufaikaje au unanufaika vipi katika mitandao ya kijamii wewe katika uigizaji wako au katika kazi zako vile ambavyo unakuwa unarusha katika mitandao ya kijamii unanufaikaje yani?
Cha kwanza ambacho nimekipatia faida kwenye hii mitandao ya kijamii, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, kikubwa kwenye haya maisha uwe na msingi watu.
Mm. Mm. Mm.
Mimi mzee wangu ndio alikuwa ananiambia kila siku. Yaani ukishakuwa na msingi watu, wewe una maisha mazuri sana. Watu ndio wanaweza kukufanya wewe hata ukianzisha chochote kile kikaonekana kwa ukubwa. Mimi leo nimefungua biashara.
Mm.
Nafanya biashara kwa nini?
Mm.
Kwa sababu ya hili jina ambalo kidogo nimelitengeneza na Mwenyezi Mungu amenijalia.
Yeah.
Kingine ninachonufaika nacho kwenye mitandao ya kijamii, kupushi kazi. Yaani mtu akishaona kwamba umeposti vile viclip anajua Msanii, baadhi ya watu wanakutafuta, unaenda unafanya kazi. Lakini pia kikubwa ambacho tunanufaika nacho kwa wasanii sisi kuwa na hii mitandao ya kijamii ni zile connection nyingine haziwezi kukufikia wewe direct.
Yeah. Mm.
Mfano mtu ana kazi yake, anataka kuandaa kazi, anahitaji cast ya aina yako, anajua wewe akupate wapi.
Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho tunakifanya.
Haswa. Okay. Asante kwa kujua hilo. Pia Hidaya, ungependa kujua katika hii kazi yako ya uigizaji, je, upo katika kampuni au wewe mwenyewe tu upo binafsi, yani mtu akikuhitaji anakuchukua tu, au upo katika kampuni ambapo mtu akikuhitaji lazima aende pale asaini mikataba ili akuchukue? Unaweza tukawajuza hapo watazamaji, ili kama kuna msanii mkubwa ambaye anakuangalia hapo, ili aweze akajua anaweza akakupata au kwa jinsi gani ambavyo anaweza akakupata.
Mimi nafanya kazi mwenyewe binafsi yangu, mimi mwenyewe ndo meneja, mimi mwenyewe ndo msaini mikataba yangu, mimi ndo kila kitu. Labda hapo baadaye nitakapokuwa na jina kubwa zaidi inshallah, meneja yangu anaweza akawa mama yangu. Maana naona hata wachezaji wa nje, baadhi ya wachezaji wa nje mameneja zao wakubwa ni wazazi wao. So namuomba Mwenyezi Mungu kama atanijalia inshallah, nikisimama nitasimama na mamangu.
Okay, kwa hiyo upo peke yako.
Niko mwenyewe.
Jamani, tumesikia Hidaya yuko peke yake. Kwa hiyo kama una kazi zako mbona umeanza mbona umeanza kukunadilio msingo?
I'm single jamani.
Bado uko kote.
Si single kwenye kazi, yani single kwenye kazi kwamba niko single jamani, meneja mwenyewe, mwandikishaji mikataba mimi mwenyewe.
Yeah, yes.
Okay?
Jamani wapenzi watazamaji, tunazidi kumsikia Hidaya, anazidi kutukonga, anazidi kutukosha. Hidaya tunazidi kumfahamu vizuri kiundani. Kama una tamthilia yako, kama una kazi yako, ujue hayupo katika kampuni. Hivyo unaweza kumchukua na mkaelewana. Hidaya, tunakuja, je, we una mahusiano kweli?
Ya, mahusiano ninayo. Na mahusiano ninayo ya.
Mahusiano unayo? Ya mahusiano.
Japokuwa sina ndoa, nina mahusiano. Mimi niko kama Suzibale, yani sina ndoa, sijaolewa ila boyfriend ninaye. Yeah.
Kweli. Na mnasubiri nini sasa kufunga ndoa kama
Tutafunga inshallah. Mwenyezi Mungu akijalia, vitu vyote vinaenda kwa process. Mimi nimetoka kwenye ndoa juzi tu hapa. Mahusiano yangu ninao ni watoto wangu, watoto wao ndio maboyfriend wangu, yani ambao wananifanya mimi nijisikie vizuri hapa duniani.
Wow. Wow.
So nina mahusiano na watoto wangu tu, maana wewe umeishi kama vile mahusiano na mtu, no.
Jamani, bado tunazidi kuwa na Hidaya. Na Hidaya, kama mtu anataka kukutafuta, au anataka kutuma kitu kwa ajili ya kukupata katika uigizaji au filamu au kwenye tamthilia, anaweza akakupataje katika mitandao yako ya kijamii? Yani unatumia jina gani ili aweze kukupata, yani aweze kukupata kwa urahisi zaidi?
Jina langu naitwa Hidaya Boli, na katika mitandao yangu yote ya kijamii nimeandika hivyo hivyo, ni Hidaya Boli, Instagram Hidaya Boli, TikTok Hidaya Boli. Nilikuwa natumia zamani Facebook, lakini sasa hivi sina akaunti yoyote Facebook. Japokuwa Instagram nina akaunti zangu mbili, kuna Hidaya Boli na kuna Maisara Boli. Ila Hidaya Boli ndio akaunti yangu kubwa ambayo naitumia sana. Kwa hiyo kama mtu ana kazi, ana zawadi za kunipa za hongera, ana chochote kile ambacho anajua hiki ni kwa ajili ya kazi, only kazi jamani. Maana kuna watu ukiwaambia hivyo, ehe, ni Hidaya Boli.
Msije jamani, huyu mke wa mtu japokuwa hajapata ndoa.
Na mume wangu, na waume zangu wawili.
Waume wawili.
Na waume wawili.
Kama mjaelewa, hao ni watoto wake wawili jamani, sio waume wawili mkajua mkataka kuongezeka watatu.
Nimeolewa.
Hapana. Basi hivyo ndivyo mtakavyompata Hidaya. Lakini alkadhalika usisahau pia kuzidi kutufuatilia katika channel ya Manyota TV na kwenda kusubscribe katika channel yetu ya Manyota TV na kujua vitu gani vingi ambavyo vinaendelea katika chaneli hii. Na ulikuwa nami Jen Love, na katika kipindi kingine kinachofuata. Asanteni.
Tazama Manyota TV upate kuelimika, upate kujua mambo mbalimbali yanayopatikana katika jamii zetu za Kiafrika.
Mikoani na hapa Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa Manyota TV. Usisahau kusubscribe chaneli hii.